Hello, habari. Kwa majina anaitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na miti shamba. Karibu katika video hii. Kama wewe ni mgeni katika kutazama video hii, na kuomba usubscribe ili uwe kwanza kupata video zangu na taarifa ambazo nazitoa za tiba na miti. Karibu sana, na pia ushare video hii na wengine waweze kupata elimu nzuri, elimu ambayo itawasaidia wengi na wataokolewa mambo yao ya kiroho. Mpendwa mtazamaji, katika hii video naenda kukufundisha mambo mazuri, mambo ambayo utayafurahia na utakaa uyasahau tena. Tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kupata elimu hii ambayo utaifurahia sana. Mpendwa mtazamaji, watu wengi tunasumbuliwa na maradhi. Nimeshawahi kukutana na marafiki zangu wengi sana wakilalamika wanasumbuliwa na maradhi. Kuna rafiki yangu moja tuliwahi kusoma naye huko kijijini. Rafiki yangu huyo ameumwa kwa muda mrefu sana, amekuwa akisumbuliwa na maradhi ya tumbo. Lakini pia huyo rafiki yangu amekuwa ni mtu ambaye yani ukimwangalia utasema ni mtu ambaye amezeeka sana. Rafiki yangu huyo alikuwa ni mtu ambaye hawezi kula chochote, lakini baada ya kuonana naye na nikamfundisha na nikamsaidia namna ya kuondokana na changamoto yake, na aliweza kupona kabisa changamoto yake. Lakini rafiki yangu mpaka sasa hivi hajambo kabisa kwa kutumia tiba ambazo niliweza kumfundisha, na mpaka sasa hivi ananishukuru sana kwa sababu nilimsaidia kutokana na mtu wangu wa karibu. Lakini pia nina uwezo wa kuwasaidia watu wengi, kuwafundisha namna ya kutumia tiba asili kuondoa matatizo ya miili yao. Wewe umekuwa ukisumbuliwa na maradhi ya kutapika, au wewe umekuwa ukisumbuliwa na maradhi ya tumbo, ya kuvimbiwa, kuwa na gesi, kutembea na vitu mwilini. Lakini wewe ambaye wewe ni mtu wa kuumwaumwa, hujisikii kula, basi niko hapa kukufundisha dawa nzuri, na dawa hiyo itaweza kukuondolea changamoto zako kabisa. Niko na dawa nzuri. Hii ni dawa inaitwa Msaka Uchawi. Dawa hii ya Msaka Uchawi ni dawa ambayo inatumika sana kuua uchawi kwenye mwili. Dawa hii ukitumia ndani ya siku 7 unaona matokeo ni mazuri na hautajutia kuitumia hii dawa. Ni dawa ambayo imekuwa ikitumika kwa miaka mingi sana, na dawa hii matumizi yake ni rahisi sana. Utaweza kuchukua kijiko kimoja na kuweka katika maji ya uvuguvugu ya glasi moja, na utakoroga yale maji na utakunywa. Utatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Hii dawa itakusaidia sana wanaosumbuliwa na maradhi ya tumbo na wale ambao wanahitaji kusafisha tumbo. Kuna wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo ambavyo hata ukitumia dawa za hospitali hazisaidii, lakini wamekuwa wakisumbuliwa sana na maradhi ya minyoo. Minyoo inakusumbua na wewe umehangaika dawa, lakini minyoo hiyo sio minyoo ya kawaida, ni minyoo ambayo imetumwa, umelishwa vitu tumboni, vitu vya kichawi. Lakini vitu hivyo kila ukitumia dawa haisaidii. Vitu hivyo ni vitu ambavyo vimekaa katika mwili wako kwa muda mrefu. Wewe chukua hii dawa Msaka Uchawi kama nilivyokuelekeza. Chukua kijiko kimoja, weka katika maji ya uvuguvugu ambayo tayari yako kwenye glasi, na utaweka na utakoroga, utakunywa, na ni dawa ambayo iko vizuri sana. Mpendwa mtazamaji, Kisaka uchawi ni mmea wa maajabu, ni mmea ambao miaka mingi umekuwa ukitumika sana. Kisaka uchawi huyu ni mmea ambao sio wa kawaida, na huu mmea huwezi kuchuma hivi hivi. Lazima ukienda kuchuma huu mmea uwe umevua nguo, umebakia na nguo ambazo ni za ndani tu. Unavua nguo kwa masharti ya ulimwengu na masharti ambayo yako katika mti huo na viumbe ambao wanalinda mti huo. Kwa hivyo hutakiwi kwenda na nguo ambazo umejifunika moja kwa moja. Lazima kwanza uwe nusu, ndio uende ukachume hiyo dawa, na hiyo dawa inachumwa muda wa saa 6 za usiku. Kwa hii dawa sio ya kuchezea kabisa, na ni dawa ambayo tunaiamini na ina nguvu kutokana na matambiko yake tunayoitumia katika matambiko. Mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuomba subscribe, share video na wengine waweze kupata elimu hii. Na pia wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya mwili, unasumbuliwa na maradhi mengi mengi na hujawahi kupata tiba, basi nitakuwekea mawasiliano hapo katika video chini, utaweza kuyachukua na kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupata tiba. Naitwa Dr. Merry, asante kwa kutazama video hii. Tutaonana katika darasa lingine. Karibu sana.